Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, pita pita zangu bwana, nimekutana na mwana Simba kwa mbali, nimemuona ikabidi ngoja nimsogelee. Si anafanya kitu gani? Bwana Mustafa, mambo yanaenda kwema?
Yeah. Ah, fresh kabisa.
Nini hiyo?
Ah, bando hili.
Bando.
Bando.
Kwa hiyo Mustafa, nataka kuniambia kwamba kwa msimu huu ni kwamba hamwezi kuacha kitu na mtu yote ambaye atakaa mbele yenu mnapita naye.
Vikombe vyote tunabeba. Na hiki kichwa sio kwa Yanga African Modern Taarabu tu.
Ndio.
Timu yoyote ile iliyokuwa mbele yetu, iwe Tabora, sijui Namungo, sijui Mtibwa, Azamu, sijui na wote zile timu 15 zote tunahakikisha tunawapa vichwa wote.
Yaani timu zote akiwepo pia Yanga humo.
Zote. Sasa hizo tukizungumza 15 na Yanga African Modern Taarabu yupo.
Lazima waonje vichwa vya Simba.
Hey, wote yani vichwa msimu huu wote watakula vichwa.
Vya Simba.
Simenelewa vya Simba, yani cha Simba Sports. Wote, yani ni sio kwa wao tu. Kuanzia tarehe 16 yoyote aliyokaa mbele yetu ahakikishe anapokea kichwa cha Simba Sports. Na msimu huu hatuachi kombe la aina yoyote. Bwana, ubaya ubwela season 2 utaenda kuwatesa watu. Na hivi vichwa watalia sana msimu huu. Tunawaambia bwana. Alafu kule Tabora kuna msemaji wao unajua wa kike. Kichwa kinamfaa vizuri eh?
Bwana Mustafa, kwa hicho kifurushi ambacho umekikamatia wakati huu, je, kinawakilisha kitu gani? Maana nimeona umebeba vikaranga karanga, mixer vinini hivyo, vinazi nazi na vikaroti ndani yake. Inawakilisha kitu gani?
Bwana, tunawakilisha kwamba najua ndugu zetu wanahitaji vichwa.
Wanahitaji vichwa.
Kama wanahitaji vichwa ndio maana tunawaandalia sasa hivi kupitia kifurushi. Ndio maana nimechukua kifurushi. Kifurushi kimetimia kabisa, kina kila kitu. Hii ni maandalizi ya kwenda siku ya tarehe 16. Ndio maandalizi yenyewe ya kifurushi kinachokiona hapa hiki. Maandalizi ya kwenda tarehe 16 kwenye mechi ya Ngao ya Hisani. Kwa hiyo nimewaandalia ili najiandaa ili nikawape kichwa.
Kwani wao wamesema wanataka kichwa gani unafikiri?
So wamesema ambacho hakina nywele.
Oh. Sasa unapiga kichwani tu.
Wamesema anataka kichwa ambacho hakina nywele. Sio unaelewa?
Ndio kipi?
Shewangu. Kwani hiki kina nini?
Hao
Hiki si kina nywele? Wewe kingine unakijua?
Sikijui.
Sasa ndio hicho ambacho ukijui ndio tutawapa hicho hicho.
Ndio mnaandaa na kifurushi.
Ndio tunaandalia kifurushi. Unajua kifurushi nikwambie, ukishakuwa sisi tunajua watu wa pwani. Tunatumia hapa sana, nimetumia hivi karanga, muogo, nazi, karoti, sijui wamechanganya vyote. Baadaye nenda kuongeza tena tende, maziwa, sio na nini? Korosho, simenelewa? Na vingine vingine, afu nenda kusaga kwenye blender napata juisi fulani hivi.
Amazing.
Bwana, mpaka kufika ile siku ya tarehe 16, mbona vichwa watachukua vingi?
Vichwa.
Yaani vichwa vitakuwa vingi. Yaani sio mara moja tu, akitaka hata mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, watapata vichwa.
Kwa pale kila mtu ataondoka na kichwa chake.
Tena sasa namtaka huyu jamaa unamweza.
Nani?
Huyu Uchebe, huyu namuweza huyu.
Kwa Uchebe anataka
Yaani yule hata akinikimbia na kwake napajua. Hata akinikimbia namfuata kwake naenda kumpa kichwa.
Unampelekea kichwa chake. Kwa nini? Kwa sababu amekitaka wenyewe kitu gani?
Sasa mimi najua baada ya mechi tutakimbiana mle. Sasa kwa sababu Uchebe na anapoishi napajua, Uchebe Yanga yule. Naenda kumpa, namfuata kwake naenda kumpa kichwa. Simeelewa? Yaani kila mtu sanampa anayemudu. Mimi namudu Uchebe. Simeelewa?
Akipige.
Nampa Uchebe, nitamfuata kwake, nitaenda kumpa kichwa. Atajua yeye mwenyewe sasa atafanyaje. Yeye na halmashauri yake, na halmashauri ya kichwa chake yeye mwenyewe.
Lakini kama wenyewe wanapotaka kwamba wanataka kichwa akipige.
Sisikiliza bwana, sisi watu wa pwani. Simeelewa? Unavyotuambia unahitaji kichwa alafu ambacho hakina nywele, sisi tushaelewa. Simeelewa? Sisi tunatumia di mbili, sio watu wa pwani bwana. Kwa hiyo mimi nakwambia kila mtu ataenda kumpa kichwa kwa yule ambaye anamweza. Ahmed Ally anamweza Eliza Kamwe. Yule si anaitwa Eliza Kamwe. Si alibadilisha jina Eliza Kamwe. Kwa hiyo ataenda kumpa Ahmed. Ataenda kumpa kichwa Eliza Kamwe. Mimi nitaenda kumpa Uchebe Yanga kwa sababu ndo namuweza na namjua mpaka anapoishi.
Ndo namudu.
Ndo namudu yule.
Utampelekea chukua kichwa.
Nitampea, anashika kichwa chako. Unajua baada ya kuisha mechi tutakuwa pale hatuonani, watakimbia, tutakimbiana. Ila kwa sababu napajua kwake anapoishi, nitampelekea kichwa chake, ndugu yako, kichwa chako hiki hapa, kwa hiyo utajua mwenyewe.
Utaambia chukua. Kwa hekima.
Ashe.
Chukua kichwa chako.
Utahangaika, atahangaika nacho mwenyewe. Atajua mwenyewe atapeleka wapi. Umeelewa? Yaani atajua mwenyewe atapeleka wapi.
Wow.
Kwa hiyo na kitu kingine nawaambia tu kwamba watu wasiwe na wasiwasi. Mashabiki wa Simba tusiwe na wasiwasi na msiwe na shaka. Simba za safari hii imekamilika. Yaani Simba imekamilika kila idara, kila kona.
Imekamilika.
Kila eneo ambalo la mpira linahitajika lote limekamilika. Mpira una vitu vitatu kama nilivyokuambia. Mpira una vitu vitatu. Mchezaji yoyote yule anatoka nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, akiwa anakuja kuchezea Simba Sports, anayejua anakuja kutafuta kitu gani. Si umeelewa? Anajua anakuja kutafuta kitu gani. Kwa hiyo maana yake kwenye mpira kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, mchezaji mwenye kujitambua anajua kwamba lazima nihakikishe napata first 11 ya mwalimu.
Ah, sawa.
Katika wachezaji 11 wale ambao wanaanza kwenye kikosi wale panga pangua lazima wawepo. Lazima naye atahakikisha anaipata ile nafasi. Kitu cha pili kwenye mpira sabu haziwezi kukosekana, kuna tunaita sabu, lazima watatulia tu. Umeelewa? Kuna wachezaji ambao wataingia sabu. Kitu cha tatu kwa mchezaji ambao hajielewi, akija kwenye timu sasa timu hiyo asiojielewa ndo anaenda upande wa pili kule, wakwenda kukalia mbao ndefu. Si umeelewa?
Ndio.
Si mpira una vitu vitatu, first 11, substitution na mbao ndefu ile kwenye benchi ile.
Vitatu. Ndio. Sawa.
Ukitaka kwenda kukalia benchi ni wewe mwenyewe kuwa mvivu. Utakuwa mvivu mwenyewe kwenye uwanja wa mazoezi, kutokujituma, kuonyesha kiwango, kumuonyesha mwalimu kwamba wewe uko na kiwango gani, kuonyesha kiwango chako. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo utaamua mwenyewe sasa ukalie benchi. Ila mimi nina imani kwa wachezaji wa Simba kuna kina wale maestro, kina Morris Abraham. Ashe wangu. Morris Abraham maestro, na Alassane Kante, na Neo Maema, na Elie Mpanzu Kibisawala, na Kibu Dennis mkandaji, alafu na Steven Desse Mukwala, na Selemani Mwalimu Mfalume Gomez.
Ndio. Kibisawala. Lakini
Umeelewa? Alafu na Jonathan Sowah Simba mweusi. She, Simba hivyo utatokea wapi? Alafu na Yusuf Kagoma chini hapo.
utakusema toki mtu.
Simba mbone she, kama Eliza Kamwe alimwagiza Yusuf Kagoma kwenye timu ya taifa akate, maana wenyewe wanamkubali kwamba yule jamaa shughuli yake sio ndogo. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo shughuli ya Simba tumeishia kwenye namba 6. Kuja chini 4 na 5 kuna Inspector Karabucha Mu, alafu kuna The Rock. Simeelewa? Alafu kuna Show Me The Way Ashrafu Hakimi. Simeelewa? Hiyo ndo yani uchezaji wa Ashrafu Hakimi. Namuita Show Me The Way Ashrafu Hakimi kwa sababu type yake ya uchezaji wa Shomari Kapombe sawa sana Ashrafu Hakimi. Yaani huwezi kujua kama ni beki. Muda wote unakuta yuko juu tu kwenye eneo la kushambulia kule. Simeelewa?
Ndio.
Alafu kuna Nabii Kamara, kuna Mrigo. Simeelewa? Kwa hiyo hiyo Simba unakuja kuzungumza Simba ambayo si nikwambie kitu gani?
Wanakusema Simba ya sasa hivi itakuwa ishikiki kabisa.
Simba tunakuwa tunaenda kuchezesha namba 10 watatu. Sio, unanielewa?
Ndio.
Tuna namba 10 watatu. Yaani unavyozungumza hii Simba namba 10 watatu, maana yake kama ni Man City ya kipindi kile ni ile ya hatari ile.
Kwa
Kevin De Bruyne amewaka, yule Bernardo Silva kawaka, sio unanielewa?
ndio Simba hii.
Ndio Simba hii sasa hivi kuna Neo Maema, kuna MVP Jean Charles Ahoua, kuna Elie Mpanzu Kibisawala, alafu bwana.
Kwa Simba hii ni ya kina Man City kabisa hii.
Hii Simba ni ile Man City ile ya kwaka ile. United anakula 6.
Na Man City ingida.
Sio umeelewa? Unakumbuka ile United anakula 6.
Ehe.
Ile United, Manchester United anakula 6 na Manchester City. Ndio Simba hii safari hii.
Ni
Ndio maana ndugu zetu wakataka vichwa mapema.
kwa hiyo tunasema kwamba Simba hii ni kama Manchester City au ni zaidi.
Washaona hii ni zaidi ya ile. Kwa sababu wewe ukitaka kuangalia hii ni zaidi ya ile au sisi ni kiwango kama sawa. Sisi Wydad Casablanca tulimfunga goli 2 kwenye klabu bingwa. Man City kwenye mashindano ya juzi kamfunga Wydad goli ngapi? Si 2.
Mbili.
Haya, ile Club World Football sikamfunga 2. Sisi tulimfunga 2, maana yake tumeshabiana. Yaani City na sisi tuko sawa.
Hapana.
Tumeelewa viwango vyetu. Kwa hiyo msimu huu watani ndio maana wakasema wanahitaji vichwa kwa sababu wameangalia timu yetu kikosi chake kwa ujumla, wote kwa ujumla. Wakaona kikosi cha Simba ni hatari. Maana wakahitaji vichwa mapema.
Kwa unaogopa.
Wamehitaji kichwa mapema. Umeelewa? Na sisi tunawaambia vichwa watavipata.
Maana hata wachambuzi pia wanakuambia kwamba hii kauli mbiu ya kusema kwamba tunapiga kichwani Yanga wamemaanisha. Ndio maana ukija kuangalia hata kwenye jezi yenu kuna Diadora kakabia hapa kichwani, kakabia kwenye shingo hapa ambapo hajatoa shilingi 50 hapo. Alafu kuna Yanga anakuja pia anapiga kichwani. Diadora kakabia bila kutoa dara, Yanga anakuja kubamiza kabisa kichwani. Utatoboa kweli.
Huyo mchambuzi gani?
Chuma cha Mjerumani kimoja tu.
Chawa. Yule chuma cha Sido, sielewa yule chawa. Ibrahim Ambukile ni chawa, wa Yanga African Modern Taarabu.
Ndio.
Chawa yule, sielewa yeye sio mchambuzi, yule chawa. Sema ndio vile sasa wachawa wenyewe hawamuoni. Sielewa. Wao usiku wenyewe hawamuoni kina engineer, hawamuoni, hawampi chochote kitu. Kwa sababu angekuwa na wanamuona asingeendelea kupiga piga nini ngelingeli kama zile. Wanaleta unywanywa mwingi, sielewa. Kwa na unavyozungumza kwamba sisi tumeweka sijui Diadora hapa sijui kitu gani, sielewa. Ile ni kampuni kuwaonyesha. Yaani tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi jezi zetu zimetengenezwa na kampuni ambayo inatambulika.
Anakuambia hajatoa hata shilingi 50.
She.
Kwani ile waliweka kijola chao kile hapa, kile kijola chao, sio wameandika wamesepa. Wamepata shilingi ngapi?
Hizo za ndani wanajua wenyewe.
Si kijola kile. Jezi yao imetengenezwa na nani? Na wamesepa. Kampuni iliyotengeneza jezi ya Yanga African Modern Taarab wamesepa. Sisi kampuni tumewaonyesha, na Jayrutty tulimwambia makusudi kabisa. Bwana hawa kwa sababu ni jeuri, jezi zao ni mbovu, weka kabisa. Simenelewa? Tuwaonyeshe kampuni iliyotengeneza jezi. Simenelewa? Kwani hakuna asiyejua. Simenelewa? Hii sasa kuwaonyesha sasa kwamba Diadora. Simenelewa? Diadora tumemweka kifuani hapa, simenelewa? Jayrutty, simenelewa? Betway. Ni watu wakubwa hao, watu wenye wa maana kabisa yani. Simenelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sisi ndio maana tumewambia bwana, sisi jezi zetu tumetengeneza na kampuni ambayo inatambulika. Wao kampuni iliyotengeneza jezi yao wamesepa. Jezi zina kampuni ambayo itambuliki, unaelewa? Yaani yangi
Kwa eleweki.
haieleweki. Sasa ngoja wewe, kampuni wamesepa kampuni gani?
Kampuni si ya kampuni yao wenyewe.
Ya wapi? Ya kwa wenyewe. Sababu ile mechi ilivunjwa na bodi ya ligi. Alafu unatikaje wewe kwenye jezi wamesepa? Wewe unaelewa kweli?
Wanaelewa na Yanga.
Wale wanajielewa? Hawajielewi. Yaani jezi zimeandikwa wamesepa, kijola hicho. Unajua zile vijola vile. Unajua jezi zao kama form 6 au masweta.
Oh.
Sweta sina nakujaga mpaka hapa juu hapa.
Inabana huku juu huku.
Sweta. Unajua sweta watu wa Makambako wale wanazijua sweta, ndio kama jezi za Yanga African Modern Taarab.
Baridi isiingie.
Umeelewa? Yaani jezi za Yanga African Modern Taarab haina kupingika. Ile ni sweta iliyochangamka. Sema tu ndo ile wakaona sasa wafanye nini, ndo wakaita wenyewe jezi. Amna, lile ni sweta lililochangamka. Ukivaa ukiwa kule Makambako, sijui sehemu zenye baridi zile. Ukivaa jezi ya Yanga African Modern Taarab inakusaidia kwenye baridi. Ila kwenye mpira
Ndo wanakwambia ndo ubora wa jezi, kwa maana hata sehemu yenye baridi linakupa joto.
sio jezi, sweta lile. Jezi gani iko vile shehe wangu wewe?
Ndo ubora wa sweta huo.
Jezi ni ile ya Simba Sports. Si umeelewa?
Kumbe.
Unaona hii jezi ya Simba Sports. Yaani ubora wake hii haiwezi kufikia ile. Ile haiwezi kufikia ubora wa hii hapa.
Ubora wa jezi ya Yanga ni kubwa, ni kubwa kuliko.
Huu ubora wake mkubwa, hii si ya msimu ule isha yule. Elewa, ilikuwa inacheza mashindano ya kimataifa. Ubora wake hii tofauti na ile ya kwao. Ina ubora mkubwa. Ile ni sweta, sio jezi.
Sawa sawa. Sasa kwa kumalizia malizia sasa, tuione Simba ikiondoka na kikombe tena, ikiondoka na kikombe kwa wakati huu pale Ngao ya Jamii.
Yaani sio ngao ya jamii na sio nini. Yaani tunaenda kuanzia tarehe 16 siku ya kugawa vichwa. Tunaenda kuanza kuchukua ngao ya hisani, tunachukua CRDB Federation, tunachukua NBC, tunaenda kucheza CAF Champions League nusu finali, klabu bingwa barani Afrika, tunaenda kucheza nusu finali na tunawaambia kabisa la tano, kichwa sio cha Yanga African Modern Taarab. Kichwa kwa yoyote yule ambaye amekaa mbele yetu, lazima anaenda kukioga kichwa. Simeelewa? Yaani kichwa tunaenda kumpa kwa yoyote yule kwa sababu amesema wao wanahitaji vichwa kupitia hawa ndugu zetu Yanga African Modern Taarab. Kwa hiyo tunawaambia kichwa yoyote atakipata. Alafu sio Yanga tu, Azamu, Singida, Tabora, sijui Mtibwa, sijui Coast, sijui KMC, wote watachukua vichwa vya msimu huu cha Simba Sports, wote watavioga.
Na sio Yanga tu. Okay.
Simeelewa? Alafu kuna bwana, alafu yule msemaji wa Tabora Mwagala si wa kike yule. Kichwa kitamfaa vizuri kabisa. Yaani msimu huu, msimu wa kugawa vichwa, si wamehitaji wenyewe bwana.
Mtawapa
She. Umeona lile bando?
la kutosha.
Yaani leo tarehe ngapi? Tarehe 5 leo.
Tarehe 5
Bado siku 11. Simeelewa.
Sawa,
Siku 10, leo tufanye siku 10, 11 ndio ya mchezo wenyewe.
Ndio.
Bado siku 10. Simeelewa. Kwa hiyo mpaka hizi siku 10 zilizobakia hizi nakula, yani nakula mabando tu. Yaani mpaka ikifika siku ile watanikimbia.
Full package ishatimia.
Yaani imetimia.
Sawa sawa. Bwana Mustafa Rikuti, kwa kumalizia malizia sasa mwisho.
Yeah. Yeah. Kwa kumalizia bwana, mimi nawasihi mashabiki wenzangu.
Okay.
Nawasihi tufuate misingi ya mpira, tusitukane viongozi, tuwasapoti viongozi, tuwasapoti wachezaji, benchi la ufundi, ndio mambo ya msingi kwenye mpira hayo. Kila kitu kinawezekana tukiwa kitu kimoja, simeelewa?
Sawa sawa.
Tukishikamana tu kila kitu kinawezekana. Tunaweza kwenda kuchukua vikombe vyote. Haya maneno niliongea kwamba sijui mara hivi, tusiposhikamana hatuwezi kufanikisha. Yaani tunafanikisha kufika nafasi ya 5 kwa bora barani Afrika kwa sababu tunashikamana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na imani msimu huu kwa ujio wa viongozi wale ambao walikuwa wameondoka, tunaenda kufanya vitu vikubwa zaidi ya vile vilivyopita.